Masomo mema mwanangu.
Be mama.
Nakusihi mwanangu, zingatia masomo, ndio ufunguo wako wa maisha ya kesho.
Sawa mamangu, nitasoma kwa bidii ili nije kupumzisha mamangu.
Sawa mwanangu, ila kuwa makini.
Sawa mama, bye.
Don't want peace. I want problems always.
Mambo. Bigi, sina kusalimia.
Poa.
Kwani vita kusalimiana jamani?
Kwani ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nakuuliza, kwani leo uende shule?
Oya we mchumba, usilete habari za shule. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa na shule, sielewi kitu. Napata nini kwa mfano?
Lakini Bigi, kumbuka elimu ni ufunguo wetu wa maisha ya baadaye.
Oya we Lucy, usinivuruge. Oi, vipi Singa?
Shwari mwanangu, Shwari.
Inakuwaje?
Waje mwanangu, kuna kagoma kakali kameshatokea mwanangu, nakapata sikia. Hii ndo aka mwanangu.
Yeah. Yo, yo. Bombo. Ah, kutoka alo kama utani moyoni ameingia nami nimeshazama. Tulikutana TikTok ndo mwanzo.
Poa, vipi wanangu?
Shwari mwanangu. Bado.
Baridi.
Ah, umetulia tu. Sawa. Vipi mbona muda wa shule na uko hapa? Nilisemaje kuhusu hii maskani ya watoto wadogo kama
Da. Mwanangu unazingua.
Nazingua kivipi sasa?
Mambo ya kutaja shule kicha wangu. Da, unazingua.
Umepata wapi ujasiri wa kuongea hivyo? Na wakati wajua wewe bado ni mwanafunzi na paswa uwe shule saizi. Si wewe ndo chanzo cha kuleta nini maskari ni kwenye kijiwe? Ama hilo haulifahamu?
Mwanangu, shuleni sishiki kitu wala sielewi chochote.
Wewe uelewi kitu. Kwa hivyo umekosa sehemu za kwenda kujitafutia, unakuja hapa maskani. Sio unataka matatizo.
Sawa, nimekuelewa. Naomba unisamehe.
Sikunielewa tu. Kwa muda huu chana mbariga zako na utoke sasa hivi.
Sawa.
Usiletee usenge mwanangu. Wewe utatusababisha mabalaa hapa ni maskani. Watoto kama wale hatuwahitaji hapa. Oa Zinga, unazingua mwanangu. Kwa nini umruhusu mtoto mdogo kama yule na ukijua ni wakati wa shule?
Da, ila nisamehe kaka mkubwa mwana.
Unazingua, achana na hizo tabia. Wale watoto wanatuletea mabalaa kweli. Waweza shtukia tayari ni askari wamekujia na ni sababu ya wale watoto. Achana nao, watakukoroga.
Shwari mwanangu.
Odi.
Karibu.
Karibu tena mwanangu.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Hivi Lucy amekuaga anaenda wapi?
Ameniaga anaenda shule. Kwani vipi?
Hajaenda shule.
Unasemaje?
Ndiyo mama, Lucy hajaenda shule.
Hajaenda shule kivipi na wakati ameniaga mimi yuenda shule?
Nini ninachokwambia? Lucy namkuta pale akisimama na mwanamume.
Eh? Unasemaje? Mungu wangu. Mama na mwanaume?
Ndiyo mama.
Amani, huyu mtoto atanishinda. Asante baba kwa taarifa. Kwa heri mwanangu.
Haya mama.
Haya, asante.
Shikamoo mama. Shikamoo mama.
Kuwa na wewe upate ya kwako. Yaani sasa wewe bwanako ndio yukuachia.
Mama, mbona sikuelewi?
Unielewi. Subiri utanielewa tu. Hivi waweza niambia watoka wapi? Sipokuwa ni huko kwa mabwana zako.
Mama jamani, sinatoka shule. Ama asubuhi nimekuaga naenda wapi?
Puuzi mmoja wewe. Wanidanganya mimi ni mtoto mdogo? Wadhani vile wanavyofanya sijui ama sielewi? Endelea. Kile unachotaka utakipata tu.
Mamangu, sijawahi kudanganya hata siku moja. Niamini mimi natoka shule.
Kwa taarifa yako, habari zako zote ninazo. Kama ulikuwa huelewi, utanielewa sasa mimi ni nani.
Habari? Habari zipi hizo mama? Mbona sikuelewi?
Umeanza kujifundisha wanaume, si ndio?
Mbona habari hizo ni ngeni kwangu? Wanaume gani tena?
Ina maana aliyeniletea hizi habari amenidanganya?
Ndiyo mama, huenda amekudanganya, maana mimi sijui lolote kuhusu hilo.
Nisikilize kwa makini we mtoto. Endapo nitagundua umeanza hizo tabia, ndio utanijua mimi ni mamako au shangazi lako.
Sawa mama, ila naomba unisamehe mimi.
Hebu niondokee hapa, nenda ukabadilishe nguo kwa alafu uoshe vyombo.
Sawa mama.